Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana ndugu yangu, naendelea kunifuatilia nikiwa hapa nikiangalia na kujibu baadhi ya maswali ambayo yanakuwa yametufikia. Majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Kuna ndugu yetu mmoja ameuliza swali hapa, anasema Biblia ilivyoandikwa imefuata mpangilio kwamba waliokuwa zamani ndio wameanza kuorodheshwa mwanzo wa Biblia, waliofuata ndio wakaja mwisho, au walioipangilia wamechanganya wa mwisho, wa kwanza na wa kati? Kwa swali lake alilouliza ni kama Biblia imefuata mpangilio. Naomba nianze kulijibu. Kwa hakika Biblia ni mkusanyiko uliopangwa vizuri wa maandishi yaliyoandikwa na zaidi ya waandishi dazeni mbili yaliyochukua maelfu ya miaka. Badala ya kupangwa kwa mpangilio, hupangwa kwa utanzu wa fasihi. Naomba hapa unielewe vizuri. Badala ya kupangwa kwa mpangilio, hupangwa kwa utanzu wa fasihi. Kwa mfano, vitabu kutoka kwa manabii vyote viko pamoja katika sehemu moja na vitabu vya historia viko katika sehemu nyingine. Sasa swali linakuja, vitabu 66 vya Biblia vina mpangilio gani wa matukio? Na je, kuna faida ya kusoma Biblia kwa kufuata mpangilio wa matukio badala ya kuisoma tu? Kwa kama ilivyo kwa mambo mengi, jibu ni ndio na jibu ni hapana. Jibu ni ndio na jibu ni hapana. Naomba utanielewa vizuri. Nianze kwa kusema hivi, vitabu vya Biblia viko katika mpangilio, lakini si kwa mpangilio wa matukio. Badala yake vimepangwa kulingana na aina ya fasihi. Nirudie hii point. Vitabu vya Biblia viko katika mpangilio, lakini si kwa mpangilio wa matukio. Badala yake vimepangwa kulingana na aina ya fasihi. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Tukianza na kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu kwenye Biblia ni kitabu cha 18. Ukianza kufuatilia, ukianza Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, sijui Waamuzi, Kumbukumbu la Torati, uje Waamuzi, ukija Waamuzi watoka hapo nakuja sijui Ruthu, nakuja hivyo. Kwa hiyo chenyewe ni kitabu cha 18, lakini hiki kimepangwa kutokana na matukio kama nilivyosema, kulingana na aina ya fasihi. Lakini kimsingi kitabu cha Ayubu kilitakiwa kiwe kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11 na sura ya 12. Katikati ya sura ya 11 na sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo ndipo kitabu cha Ayubu kilitakiwa kiingie pale. Kwa nini kilitakiwa kiingie pale? Kwa sababu Ayubu aliishi miaka mingi sana. Yaani Ayubu aliishi miaka hiyo wakati wa Ibrahim. Ndio kwenye timeline ukianza kufuatilia Ayubu ni wa zamani, sio kama hivyo unavyoona vimepangwa, wametoka wakina Daudi, si wamekuja nani, Ayubu anaonekana ni huku mbele. No, Ayubu aliishi wakati ule, wakati wa kina Ibrahimu. Ndio maana hiki kitabu cha Ayubu kilitakiwa kiwe katikati ya sura ya kwanza ya Mwanzo na sura ya 12. Lakini sasa kama nilivyokuambia kuwa Biblia vitabu 66 vya Biblia viko katika mpangilio, lakini si kwa kufuata matukio, badala yake vimepangwa kulingana na aina ya fasihi. Kwa hiyo sasa, kwa jumla ya vitabu 66, Biblia imegawanywa katika vitabu 39 vya Agano la Kale kabla ya Kristo na vitabu 27 vya Agano Jipya baada ya Kristo. Na zaidi ya hayo, mpangilio umepangwa kwa aina ya fasihi kama ifuatavyo. Naomba niende kwenye Agano la Kale. Agano la Kale, vitabu vya sheria au Torati vyote vimekusanywa, vimepangwa pamoja, ambavyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hivi ni vitabu vya sheria. Lakini vitabu vya historia, na kuna vitabu vya historia. Vitabu vya historia vimepangwa na vyenyewe katika mpangilio huo wa historia, ambapo ni kitabu cha Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia na Esther. Hivi ni vitabu vya historia vimekusanywa pamoja. Ndio maana nimekuambia vimepangiliwa kutokana na aina ya fasihi. Lakini kuna vitabu vya mashairi. Vitabu vya mashairi ambavyo ni Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Ndio maana utaona hivi vitabu vimefuatana. Ndio maana nikakwambia huyu Ayubu aliishi miaka mingi mingi kule nyuma nyuma kule.
Umeona? Yaani wakati wa Ibrahimu, wakati anaishi, ndio Ayubu naye alikuwa kwenye huo wakati. Kwa ndio maana nikakwambia hiki kitabu cha Ayubu kilitakiwa kiwe katikati ya sura ya 11 ya Mwanzo na 12 hapo katikati hapo kitakiwa kiwe hapo. Lakini kwa sababu ya aina ya fasihi, hiki kitabu kwa fasihi ni kitabu cha ushairi, ndio maana ikabidi kipangiliwe kuletwa huko mbele. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini kuna manabii wakuu, vitabu vyao na vyenyewe vimepangana hivyo. Kuna Isaya, kuna Yeremia, Maombolezo, Ezekiel na Daniel. Hivi ni vitabu vya manabii wakuu, kwa sababu kitabu cha Maombolezo pia inaaminika ni nabii mkuu Yeremia ndo aliandika. Kwa hiyo vitabu vya manabii wakuu pia vimepangwa kutokana na hivyo mpangilio huko namna hiyo. Alafu kuna manabii wadogo. Manabii wadogo ambao ni Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Hivi ndivyo vitabu vimepangwa kutokana na nini? Kutokana na aina ya fasihi, kwa sababu vitabu vya Torati au sheria vimewekwa pamoja, vikaja vitabu vya historia vikawekwa pamoja, vikaja vitabu vya ushairi vikawekwa pamoja, vikaja vitabu vya manabii wakuu vikawekwa pamoja, vikaja vitabu vya manabii wadogo vikapangwa pamoja. Haya, tuende Agano Jipya. Agano Jipya, historia kwanza, tunaanza na historia kwanza ya maisha ya Yesu Kristo. Historia ya maisha ya Yesu Kristo, masimulizi ya Injili, ambapo namkuta hapo kuna kitabu cha Mathayo, kuna kitabu cha Marko, kuna kitabu cha Luka na kitabu cha Yohana. Kwa sababu haya ni masimulizi ya maisha ya Yesu Kristo au masimulizi ya Injili. Alafu nakuja historia ya kanisa. Historia ya kanisa unakutana na kitabu cha Matendo ya Mitume, kinafuata tu baada ya hizi Injili nne. Alafu unakuja nyaraka za Paulo kwa makanisa, ambapo nyaraka hizi zinaanzia na kitabu cha Warumi baada ya Matendo. Kwa hiyo kuna Warumi, kuna Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza na Wathesalonike wa pili. Hii ni nini? Hii ni nyaraka za Paulo kwa makanisa. Inafuata huo mpangilio. Hizo ni nyaraka za Mtume Paulo kwa nani? Kwa makanisa. Lakini barua za Paulo kwa watu binafsi, barua hizi za Paulo kwa watu binafsi, ndio unakuta Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, kuna Tito, alafu kuna Filemoni. Unavikuta hivi vimepangwa vyote viko mahali pamoja. Lakini wengine, barua za wengine pia, kuna barua za wengine pia, maana sio barua tu za Mtume Paulo, kuna barua za wengine. Mfano barua za wengine hasa kuna Waebrania, kuna Yakobo, kuna Petro wa kwanza, kuna Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda na Ufunuo. Ndio maana yake hivyo. Ehe. Lakini wengine wanaainisha kitabu cha Ufunuo si barua bali ni kama kitabu cha unabii. Unabii wa Yesu Kristo au maono ya Yesu Kristo kama unabii aliyompa mtumishi wake Yohana, ambaye huyu Yohana alikuwa ni yule mwanafunzi apendwaye sana aliyekuwa anakaa kifuani kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Yohana huyu wa kitabu cha Ufunuo sio Yohana Mbatizaji. Hapana, Yohana Mbatizaji alikufa mapema kabisa, alikatwa kichwa akiwa gerezani wakati ule wa utawala wa Herode. Hatimaye ni Mungu kupitia watu wake aliyeamua ni vitabu gani vingejumuisha katika neno lake takatifu. Kwa Biblia, marabi na wasomi wa Kiyahudi walichagua vitabu vya kwanza na baadaye Wakristo wa mwanzo wakaja wakaviweka pamoja. Kwa walichagua vitabu hivi vinavyoitwa canon. Vyote vinachukuliwa kuwa vilivuviwa kimungu, na kwa hiyo kama Mtume Paulo anavyoeleza kwa mshauri wake katika kitabu cha Timotheo, anasema walivyovuviwa na Mungu kulingana na Timotheo wa pili 3:16, kulingana na Timotheo wa pili 3:16. Sasa Agano la Kale lilikuwa tayari limekusanywa kabla Yesu Kristo hajazaliwa bado duniani katika umbo la mwanadamu, kwa sababu Yesu Kristo alikuja katika umbo la mwanadamu. Kuhusu Agano Jipya, ili Agano Jipya ndio orodha ya mwanzo kabisa ya maandiko yanayofanana na Agano Jipya. Kuna kitabu au utasema the Muratorian Canon. Muratorian Canon kutoka karibu miaka 200 AD ndiyo orodha ya mwanzo kabisa ya maandiko yanayofanana na Agano Jipya. Kabla ya hapo hakukuwa na Agano Jipya halisi, bali kikundi cha vitabu kilichoonwa kuwa chenye thamani kubwa zaidi au kidogo kuliko vingine katika karne ya 5. Hata hivyo, makanisa yote tofauti ya Kikristo yalikuja kwenye makubaliano ya kimsingi yaliyokusanywa na Mtakatifu Jerome juu ya kanuni za Biblia. Kwa wengi wanaamini Biblia haijapangwa kwa mpangilio wa matukio kwa sababu tu Biblia haikuandikwa katika kikao kimoja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Waandikaji wengi tofauti tofauti kwa karne nyingi zaidi walichangia Biblia, kila mmoja wao akiongozwa na Roho wa Mungu. Kila mmoja wao akiongozwa na Roho wa Mungu. Badala ya mfuatano wa mpangilio wa matukio, wale waliokusanya na kupanga Biblia kwanza, Biblia ya kwanza waliamua kwamba mkusanyiko wa vitabu hivi vingefaa zaidi au vyenye manufaa zaidi kwa watu wa Mungu. Kwa sasa mpangilio wa vitabu hivi 66 ni nini? Na ufuatao ni mchoro usio na maana wa mpangilio wa matukio wa vitabu 66, ambapo Agano Jipya kuna mambo mengi yanafanana na baadhi ya masimulizi ya Injili kuhusu maisha ya Yesu Kristo yaliandikwa miaka mingi baadaye, ingawa matukio hayo yalitukia mapema zaidi. Huu hapa ni mpangilio wa msingi wa Agano Jipya. Injili ambayo Injili yenyewe Mathayo, Marko, Luka na Yohana kuhusu maisha ya Yesu Kristo ilikuwa ni takribani miaka kuanzia mwaka wa 4 mpaka mwaka wa 30 au 33 baada ya Kristo. Na matendo ya baadhi ya nyaraka, baadhi ya barua kutoka kwa Paulo na mitume wengine ziliandikwa wakati huo huo, ambapo Matendo, yani historia ya kanisa, maana kitabu cha Matendo ni historia ya kanisa, inashughulikia, lakini takriban utaratibu ni Matendo, kisha Yakobo, Wagalatia na Wathesalonike wa kwanza na wa pili na Wakorinto wa kwanza na wa pili, kisha kifuate kitabu cha Warumi, Wakolosai, Filemoni, wa Efeso na Wafilipi. Vitabu hivyo vinne vya mwanzo viliandikwa wakati wa kifungo cha kwanza cha Paulo cha Kirumi. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kwa hiyo maana yake Biblia kama nilivyosema haijapangwa kwa kufuata mpangilio wa matukio, imepangwa kwa kufuata mpangilio wa fasihi. Fasihi namna ilivyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa ukiangalia mwisho, nataka ni kutazamishe kuwa mfano Agano la Kale lingepangwa kufuata matukio, ingekuwaje kwaje Agano la Kale? Agano la Kale linaanza kwa mpangilio wa matukio, lakini kisha linaondokana kwa mpangilio huo. Huu hapa ndio mpangilio wa msingi wa Agano la Kale, ambapo Mwanzo, kitabu cha Mwanzo kitakiwa kiende sambamba na kitabu cha Ayubu, kitabu cha Mwanzo. Alafu Kutoka kingeenda sambamba na kitabu cha Mambo ya Walawi. Alafu Hesabu kingeenda sambamba na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Alafu Yoshua, Waamuzi na Ruthu, kitabu cha Samueli wa kwanza na Samueli wa pili sambamba na Samueli wa kwanza zingeunganishwa na Mambo ya Nyakati wa kwanza na Zaburi pamoja na manabii Amos na Hosea. Yaani ndio ungekuwa mpangilio wa kufuata matukio. Sambamba na baadhi ya Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili ni Mithali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora, pamoja na Mambo ya Nyakati wa pili ni pamoja na Wafalme wa pili. Sambamba na Wafalme wa kwanza, kitabu kilichotakiwa kuunganishiwa hapo kingekuwa ni kitabu cha Yoeli, Mika, Isaya, Sefania, Habakuki na Yeremia. Sambamba na Wafalme wa pili ni Maombolezo, Yona, Nahumu na Obadia. Kisha ikaja miaka 70 ya Israeli, uhamisho wa Babeli, na vitabu vya Danieli na Ezekieli vingekuwa viko pamoja. Maombolezo, Ezekieli na Danieli maana yake vingekuwa viko pamoja. Kisha anakuja Ezra na Esta mwishoni mwa Ezra, kisha Nehemia, sanjari na Ezra na Nehemia ni vitabu vya Hagai, Zekaria na Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo moja jema ni kwamba kuisoma kwa mpangilio kunaweza kusaidia katika ufahamu wetu wa kihistoria na muktadha. Tunaona jinsi ratiba za nyakati na ukoo wa mababu zilivyocheza na maonyo na kufadhaika kwa manabii wa Mungu mwenyewe kuwa wazi zaidi na mbaya zaidi tunapoona jinsi watu walivyokuwa wamekengeuka kutoka kwa Mungu na kuacha kufuata sheria ya Mungu. Hata hivyo, Biblia ni zaidi ya kitabu cha historia. Mambo tunayojifunza Si jinsi ya kutenda tu au kutusaidia kupata elimu tunapojifunza kuhusu makosa au mafanikio ya wakati uliopita ya watu wa Mungu. Ni barua ya upendo isiyo na wakati na ya ulimwengu wote kama Bwana mwenyewe, na inatupa ufahamu wa kina na asili ya Mungu. Kwa hatukukusudiwa kuisoma kwa utaratibu, kwa kuwa utaratibu wa Mungu ni mkubwa zaidi kuliko yeyote kati yetu anavyoweza kuelewa. Badala yake tumekusudiwa kuelewa kanuni nzima kama inavyofanya kazi pamoja ili kutusaidia kuanza kufahamu asili ya Mungu ya kupendeza, kamilifu, yenye upendo, asili inayopita wakati, asili inayopita wakati. Kwa ukijikuta umechanganyikiwa unaposoma Biblia na kutambua ni kiasi gani cha historia ya kale usiyoijua, kumbuka kusoma Biblia hakumaanishi kuwa mazoezi ya ubongo, bali ni dawa ya kutia moyo. Biblia ni zaidi ya historia, ni barua ya upendo kutoka kwa Mungu kwa watu wake, hadithi kuu ya upendo kuwahi kutokea duniani. Iwe unasoma jarada la Biblia ili kufunika ni jinsi lilivyo na upendeleo kurukaruka, ama kama unaamua kufuata mpangilio wa usomaji wa mpangilio wa matukio, kumbuka Roho Mtakatifu huwa anatupatia aina ya ufahamu wa kweli tunaouhitaji. Kwa muombe Mungu hekima, muombe Mungu tu ufahamu, naye atakupa yote. Kwa hiyo huu ndio mpangilio ambao sasa ndugu yetu aliuliza kuwa je, Biblia imeenda kwa kufuata mpangilio kama ulivyo? Biblia imeenda kwa kufuata mpangilio, ndio maana nikasema ni ndio na sio, kwa sababu haikufuata tu matukio, lakini imeenda kwa kulingana na fasihi. Ndio maana vitabu vya sheria au Torati vikawekwa pamoja, vitabu vya historia vikawekwa pamoja, vitabu vya utenzi vikawekwa pamoja, vitabu vya manabii wakuu vikawekwa pamoja, na vitabu vya manabii wadogo vikawekwa pamoja kwa upande wa Agano la Kale. Lakini upande wa Agano Jipya tumeona vitabu vya simulizi au masimulizi ya Yesu Kristo au masimulizi ya Injili vimewekwa pamoja. Tukaja vitabu au kitabu cha historia ya kanisa ambacho ndio kitabu cha Matendo ya Mitume. Alafu tukatoka hapo tukaja barua za Mtume Paulo kwa makanisa, vikaja na vyenyewe vikawekwa pamoja. Alafu tukaja barua za Mtume Paulo kwa watu binafsi, vikaja vikawekwa pamoja. Alafu tukakuja barua za watu wengine pia vikakuja vimewekwa pamoja, ambapo ndivyo hivyo. Kwa hiyo tuweze kuelewa, tuwe na uelewa sahihi kuwa Biblia haijapangwa kwa kufuata matukio, imepangwa kwa kufuata fasihi. Hii fasihi ikiwa pamoja pia wakati mwingine na matukio yanaenda, lakini unaona baadaye inakuja upande mwingine. Ndio maana nikajaribu kuvipangilia sasa kwa namna kama vingeamua kufuata matukio ingekuwaje kuwaje. Ninakushukuru sana ndugu yangu mpendwa, unaendelea kunifuatilia hapa katika hii channel ya Mwalimu Isaya Benson, na karibu sana uendelee kusubscribe, kushare pia masomo haya na kulike pia, ili tuendelee kupata ufahamu zaidi. Naomba nimalizie kwa kusema lengo la kuwa hapa sisi sio kucriticize dini ya mtu au dhehebu la mtu, hapana. Ni kuangalia kile Biblia inachokiongea. Pengine inawezekana kwa namna moja ama nyingine katika kujibu maswali kwangu nimekukwaza, tusameheane. Lakini ninachoangalia, naangalia kile maandiko matakatifu yanachokiongea. Nakushukuru sana ndugu yangu. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana.